Hello guys, Mr. Market Switch hapa, na kama ambavyo nilipromise kwamba leo tutakuwa na session maalum ambayo italenga zaidi kwenye kuelezea top news in the forex market, news zenye impact kubwa kwenye soko la forex na jinsi gani ambavyo unaweza ukazitafsiri, lakini pia ukafahamu mpangilio wake, kwa sababu kuna watu najua hawafahamu kwamba kuna news ambazo zina high impact na kuna news ambazo zina impact ya kawaida tu sokoni, lakini kikubwa zaidi wameshindwa kujua ni zipi hasa za kuzifuatilia na ni zipi hasa za kufocus zaidi. Kwa hiyo katika presentation hii tutachambua kwa undani kidogo kuhusiana na hizi top news, alafu from there tutaenda kutazama impact yake hata kwa kuangalia soko lililopita jinsi gani ambavyo news hizo ziliweza kuleta impact. Okay, so we'll be looking at the top news in the forex market. Na katika mpangilio, news kubwa kwenye soko la forex, news kubwa ambayo ni ya msingi kuzingatia ama unapoiona kwenye kalenda yako ya forex unapaswa kuizingatia sana. Ya kwanza ni interest rate decision. Interest rate decision. Kila nchi huwa inafanya mabadiliko kwenye swala la interest rate baada ya kutazama uchumi wake unaendaje, na wakati mwingine kama uchumi unaenda vizuri and everything is okay, nchi inaweza ikaamua kuweza ku raise interest rate na kuweza kubalance vizuri uchumi na mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo nchi mbalimbali zinatumia central bank zake kutangaza kufanya maamuzi baada ya kuangalia uchumi mzima unakwendaje, na either wanafanya maamuzi ya kuraise ama kupunguza interest rate. Kwa hiyo wanaweza wakaamua pia kuacha interest rate kubakia kuwa ile ile au wakaamua kuipunguza na matukio haya yanapokuwa yanafanyika sasa yanasababisha impact kubwa sana kwenye soko la forex. Kwa hiyo tunasema endapo kutakuwa na increase, kama kutakuwa na increase ya interest rate, kama kutakuwa na increase ya interest rate, manake tunasema kwamba soko linaweza likawa bullish. Kukiwa na decrease ama lowering of interest rate, kukiwa na lowering ama decrease, tunasema inaweza ikasababisha soko kuwa bearish. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana la kuzingatia tunapotazama ama tunapotafsiri hii news yetu ya kwanza, interest rate decision. Kwa kwenye kalenda yako pale kutakuwa na vitu vitatu. Kutakuwa na previous reading ya interest rate, lakini kutakuwa na expected reading ambayo itakuwa iko located pale, lakini pia kutakuwa na eneo lingine ambalo sasa litakuwa linakuja kuonyesha the current reading baada ya news kutoka. Kwa hiyo what you do ili kuweza kupata opportunity kupitia hii news ya interest rate ni kuangalia previous reading ikoje, sawa. So once you check the previous reading, labda previous reading iko 2.5%, alafu expected reading ni labda ni 3%, alafu news ilipotoka ikawa 3%.
Ikawa 3%. Maana yake ni kwamba expected reading imekuwa the same as expected, lakini pia imekuwa higher than the previous. Kwa hiyo kama ikiwa higher than the previous means hata kama imekuwa as expected lakini imekuwa higher than the previous means hiyo currency inaweza ikapanda value, kwa maana ya kuwa bullish, ikawa strong sana sokoni. Lakini endapo reading pia itakuwa higher than expected, kwa mfano tumesema ni 3 lakini ikaenda 3.5, means kwamba tunategemea sasa hiyo currency iweze kuwa very very strong, very very strong. Lakini ikiwa lower, kwa mfano expected ni 3 lakini ikawa lower ama ika decrease ikawa labda 2, eh? Kama ikiwa 2 alafu previous ilikuwa ni 2.5, means hii imekuwa worse than expected, maanake currency husika itakuwa very very weak in the market. Lakini endapo imekuwa 2.7, expected labda ilikuwa ni 3 lakini ikawa 2.7, ilipotoka reading ikawa 2.7. Sasa hapa ni vyema kuangalia 2.7 imekuwa 2.7, kumbuka ni lower than expected, lakini ni higher than the previous. Ni lower than expected, expected ni 3, previous ni 2.5. News imetoka imekuwa 2.7, ni lower than expected lakini higher than previous. Kwa hiyo ni obvious kwamba utakapoona currency imekuwa strong sokoni sio jambo la kushangaza, kwa sababu previous reading ambayo ilikuwa ndo soko ina run on it bado ilikuwa ni low ukilinganisha na hii ambayo imekuwa lower than expected lakini higher than the previous. I think someone is understanding what I'm saying here. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hayo maeneo ambayo nimesema. Lakini eneo lingine la msingi sana, yawezekana unaangalia pia labda ya Euro USD. Let's say unaangalia pair ya Euro USD. Euro USD unaiona kabisa kwamba labda interest rate ambayo iko inategemewa sasa hivi kusomwa labda ni interest rate ya euro, na unaona kabisa kwamba interest ya euro inategemea kuwa high than the previous, na news imetoka kweli ikawa higher than the previous, lakini unashangaa kwamba sokoni badala ya euro kuwa strong kama ambavyo tungetegemea, unashangaa euro imeendelea kuwa weak. Kama ilikuwa Euro USD na sell itaendelea kusell. Sasa unajiuliza what happened, kwa nini wakati news imekuwa positive? Watu wengi hawajui kwa nini. Tunapokuwa tunasoma news, you have to be very very clever, you have to be very very clever na uwe mfuatiliaji wa karibu sana. Tunapozungumza swala la interest rate, kumbuka tunalinganisha mataifa mawili. Kwa hiyo inawezekana taifa moja lina raise interest rate, lakini pamoja na ku raise interest rate haijaweza kufikia. Tukifanya mlinganisho wa interest rate wa haya mataifa mawili, unagundua kwamba interest rate ya ile taifa lingine, japokuwa huyu ame raise, lakini interest rate ya ile taifa lingine iko higher, yani iko higher zaidi hata ya mara mbili. You see? Sasa hapa tunatoa tu mfano kwa sababu interest rate sio mara nyingi zinabadilika katika hali halisi ya kiuchumi. Uchumi hauwezi ukaenda haraka sana hivyo. Lakini sasa unajiuliza kwa nini hawa wame raise interest rate, lakini badala ya hii currency kuwa strong bado imeendelea kuwa weak against the other. Nenda kaangalia interest rate ya ile taifa lingine, utagundua iko higher than this one, japokuwa hawa wame raise interest rate. Mfano nimetoa mfano kama wa Euro USD, nimetoa mfano wa Euro USD, Euro USD. This is Euro USD as you can see. Sasa Euro hawa wanataka ku raise interest rate na news imetoka wame raise interest rate. Wa Marekani, United States of America wenyewe wana interest rate yao, labda kwa huo mwezi hawajafanya maamuzi ya hawajafanya decision yote ya interest rate, lakini yawezekana interest rate ya USD labda ni 3.5, lakini hawa euro wanatoka labda 0.05 wanaenda 2.5. Sasa interest rate inapotoka ya euro kwamba wame raise from 0.05 kwenda kwenye 2.5, tutegemea kwamba pengine tuone labda currency inakuwa strong against this, kama ilikuwa na sell basi ianze kubuy, lakini kinachotokea ni kwamba utaona tu kwamba hii imegain some strength kidogo, Lakini itaendelea kusell. Why? Kwa sababu interest rate ya USD is still higher than interest rate ya euro. Kwa lazima tuweze kuona kwamba hakuna changes ya impact inayotokana na ku raise interest rate ya euro. Kwa nini? Kwa sababu nimeshasema kwamba tuna compare pia, tunafanya mlinganisho wa interest rate pia ya mataifa mawili. Ukiweza kusoma news katika mfumo huu itakusaidia na utaweza kuweza kutafsiri ambiguity ambazo huwa zinajitokeza kwenye news. Kwa mfano mwaka 2014 ukanda wa Ulaya waliamua ku cut interest rate. Wali cut interest rate to 0.05, 0.05. Sasa wakati ule ukiangalia pair ya euro USD, ukiangalia pair ya euro USD ni Septemba 2014. Ukija hapa ukiangalia pair ya euro USD Septemba 2014, tunataka tuangalie tukio lile lililofanyika 2014 Septemba la kupunguza interest rate. Yani interest rate ilikuwa decreased, ilikuwa lowered. Interest rate ya pair gani? Interest rate ya currency gani? Interest rate ya euro ilikuwa lowered. Sasa ukienda kuangalia interest rate ya euro ambayo ilikuwa lowered Septemba 2014 ni hapa. Ukipanda juu sasa, kwa sababu tumetumia crosshair, ukipanda juu, hii ni tarehe 1 mwezi wa 9 2014. Candle ambayo inahusika ni hii hapa. Kumbuka hii ni monthly chart. Kwa hiyo huu mwezi tarehe 1 kabisa. Kwa hiyo hii candle ilianza tarehe 1 hii. Hii candle unayoiona hapa, hii hapa. Mpaka kushuka huku chini. Naomba nitumie niweze ku highlight vizuri hapa. Uweze kuona vizuri. I think it's this candle here. Here. Okay. Ilikuwa ni hii hapa. Sasa hapa huu mwezi unapoanza tarehe 1 mwezi wa 9, tarehe 1 mwezi wa 9, Ulaya, Umoja wa Ulaya ambao wanatumia hii currency yao inaitwa euro, waliamua ku cut off, waliamua kupunguza interest rate, wakapunguza kwenda kwenye 0.05. Walipopunguza ile interest rate, wa Marekani huko walikuwa bado currency yao iko very strong na interest rate yao iko vizuri, iko high. Kwa what happened? What happened is hii euro USD iliporomoka kwa miezi iliyofuata. Kutoka hapa unahesabu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Kumbuka tumetoka mwezi wa 9. Maana yake kutoka mwezi wa 9 miezi 7 mbele, maana yake ni kama mpaka mwezi nafikiri wa 4 wa 5 mwaka unaofuata. Sawa? Miezi 7 yote Euro USD ikawa ina sell. What was the reason? The reason behind was kwamba Ulaya walipunguza interest rate ya currency yao kwenda 0.05, maana yake ilikuwa lowered. Ilipokuwa lowered huku ya USD bado iko strong na interest rate yake iko higher. Kwa what happened, ikasababisha kuporomoka kwa Euro USD kwa viwango vya kutisha. Ukitafuta pips ambazo zilishuka hapa, ni zaidi ya pips 2500 mpaka eneo hili, pips 2642. Kwa mtu ambaye alisell Euro USD kwa 0.1 akaihold mpaka mwezi wa 4 au wa 5 mwaka unaofuata, maana yake nini? Maana yake ni kwamba aliweza kutengeneza dola 2642. Sasa think about the one who used, ambaye alitumia lot size ya 1 akaamua kuhold. Kwa wale position trader wanafahamu, wakiona cut off ya interest rate kama hii, anaweza akahold kwa muda mrefu sana. Lakini kwa sababu ya watu wengi hawafahamu hivi vitu, unakuta hawazingatii. Lakini kama ni position trader, ukiona kuna tukio kama hili la kupunguza interest rate, na kitu kimekaa katika mfumo huu, kwa sababu technically pia unaona kama vile ina support pia technically. Kumbuka hichi kitu hakikuwepo hapa chini, Kwa hiyo tulikuwa tunaishia hapa. Kwa technically and fundamentally, everything was in place. So this is a trend line. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alianza hapa juu, manake alitengeneza pips nyingi zaidi, alitengeneza pips nyingi zaidi, zaidi ya pips 3,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa wale watu ambao wanatumia technical na wale ambao pia walikuja kuingia kwenye fundamental hapa, sio mbaya, kwa sababu kuna watu waliingia hapa kwa sababu walikuwa wanafahamu kwamba mwezi fulani watatangaza, kwa sababu hizi taarifa zinafahamika. You can also know that kwamba baada ya muda fulani kuna interest rate inatangazwa, lakini you don't know about what, hautakuwa na taarifa kamili kwamba what will happen, kwamba watafanyaje, watashusha, watapandisha. Siku news inatoka ndio unapata taarifa, labda kama uwe insider au upate taarifa za ndani ambazo wakati mwingine zinakuwa ni very risk, kwa sababu zinaweza zikabadilika anytime, endapo watagundua kuna namna yote ile ya kuvuja. Kwa hiyo hapa, this is the impact of interest rate, guys. All right, let's go to the second part. The second part of it, I'll discuss about what? I'll discuss about unemployment data. Unemployment ni moja, ni news nyingine ambayo ni ya muhimu sana. Unemployment data ama unemployment rate, unemployment rate. Unemployment rate ya nchi ni ya msingi sana katika soko, na mara nyingi pia ni taarifa ambazo zinatumika na central bank kama indicator ya afya ya uchumi, afya ya uchumi. Kwa hiyo kama kunakuwa na higher employment, maanake tunategemea kwamba central bank waweze kuraise interest rate. Kwa hiyo mojawapo ya taarifa ambazo zinafanya raise of interest rate ni kiwango kikubwa cha employment. Kama kunakuwa na ajira za kutosha, watu wameajiriwa vya kutosha, maana yake central bank wanaweza kufanya maamuzi ya kuraise interest rate ili kubalance kitu kinachoitwa inflation. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana. Kwa hiyo sasa, kwenye unemployment rate, alongside unemployment rate kunakuwa na two important labor statistics ambazo zinatumika, lakini mara nyingi sana tunaziona kwa United States of America. Kwa mfano kuna ADP, US ADP pamoja na NFP. NFP maana yake tunamaanisha non-farm payroll figure ambazo huwa zinatolewa kila mwezi, kila mwezi. Na kuna watu ambao ni wataalamu wazuri sana wa kutrade NFP. Nafikiri NFP is the most known news. Watu wanaifahamu sana. Ni wachache sana wanafahamu kwamba interest rate ndio the biggest, lakini wengi wanafikiri kwamba NFP ndio the biggest, which is not. Na bahati nzuri au mbaya, siku za hivi karibuni NFP imekuwa haina movement, haina volatility yote, imekuwa kama vile hakuna kitu cha maana. Kwa hiyo unemployment rate ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana na inahusisha vitu kama hivyo. Lakini pia hii ambayo nimezungumza ambayo inaitwa ADP data, tunasema is considered an important predictive tool for the NFP. Hii ndio inatumika kuweza kutambua ama kuweza kuweka data vizuri za NFP, na huwa inatolewa kabla ya NFP. Kwa hiyo kabla ya NFP inatolewa hizi ADP data ambazo zinatufanya tuweze kupredict NFP itakuwaje. Kwa hiyo ukitaka kufahamu NFP itakuwaje, angalia ADP data zinakwendaje. Kuna ADP data zimekuwa positive, kuna uwezekano pia kwamba NFP ikawa positive. Kama zimekuwa negative, inawezekana pia na kwenyewe kukawa negative. Alright. Kwa hiyo that is the other news that we need to consider. Nyingine ambayo ni ya muhimu sana, ambayo mimi naipenda pia, huwa nikiona naifurahia, ni GDP. GDP ina maana ya gross domestic product. Gross domestic product. Gross domestic product.
Kumbuka guys, news zote hizi tunazitazama kwenye kalenda, zipo. Unaweza ukatazama kila siku kabla hata zijatoka, ukatazama news za kesho leo, ukatazama news za wiki ijayo, wiki hii. Kwa hiyo unaweza ukaona na zote zinakuwa na previous data, expected pamoja na eneo ambalo itakuja kuandikwa ile ambayo itakuwa produced, ile current news data ama current reading ambayo itajitokeza baada ya news kuwa released. Sasa utaratibu ambao nilielezea mwanzo kwenye interest rate ndio huo huo ambao unatumika hata hapa, unaweza ukatumia kusoma katika mfumo huo huo. Endapo sasa ile zile tunaangalia zile expected na previous. Kwa mfano kwenye unemployment rate, endapo utaona unemployment rate imepungua, kwa maana kwamba kama unemployment rate imepungua, kwa maana unemployment rate data imepungua, yani actual reading ama current reading imekuwa low, inaendelea kupungua. Maanake nini? Maanake ile currency ya nchi husika itakuwa strong, kwa maana kwamba kumekuwa na employment nyingi na unemployment rate imepungua. Guys, that's very important, nilisahau kusema hicho. Kwa hiyo unasoma katika mfumo huo huo. Endapo ni data ya employment, if it is employment rate, wakati mwingine wanaweza wasiandike, wasitoe unemployment rate, wakatoa employment rate. Endapo employment rate inakuwa higher, reading yake inakuwa higher than expected, lakini pia than previous, tunategemea kwamba currency husika iweze kuwa very strong. Okay, GDP, gross domestic product. Kwanza tunaposema gross domestic product tunamaanisha nini? Kwa sababu usiishie tu kusema GDP, GDP, GDP. And now the question is, what is GDP? GDP measure value of all goods and all products produced within the border of a particular country. Hii ni data ambayo inapokuwa released inakuwa na lengo la ku measure the value of all goods and products produced within the border of a particular country. Kwa mfano hapa Tanzania tunaangalia uchumi wa nchi kwa kuangalia uzalishaji ambao tunafanya ndani ya nchi na mambo mengine ambayo tunafanya ndani ya nchi, lakini katika eneo la uchumi. Kwa hiyo sasa tuna measure GDP ya taifa ama GDP ya nchi katika mfumo huo. Kwa hiyo tutaangalia je, katika nchi yetu ya Tanzania ama Marekani ama Uingereza GDP yao imekuwa kubwa ama imekuwa ndogo. Ikiwa ndogo, maana yake uzalishaji wa ndani umepungua, na kwa hiyo hata uchumi hauwezi kuwa mzuri kwa sababu kutakuwa na changamoto katika soko, kwa sababu hatutakuwa na mzunguko mzuri wa fedha za kigeni, lakini pia hata fedha zingine za ndani ya nchi tu ambazo local currency tu ambazo tunazo, kutakuwa kuna mzunguko kwa sababu biashara pia itakuwa sio kubwa. Okay, kwa hiyo sasa tunaiangaliaje GDP? GDP tunaiangalia pale ambako imefall, imekuwa nje ya expectations za central bank ama imekuwa nje ya expectation ya nchi. Tunaipima kwa mwaka ama kwa mwezi, inategemea. Kwa hiyo tunapoona imefall nje ya mategemeo ya ambayo tulikuwa tumefikiria, maanake value ya currency inashuka. Tumeshuhudia hivi karibuni value za currency kadhaa zikishuka. Hata T shillings na yenyewe value yake ilishuka kwa sababu GDP na yenyewe ilikuwa chini. Kwa hiyo unaweza kaona katika mfano huo ikawa rahisi kuelewa. Lakini pia endapo GDP ya nchi imepanda, imekuwa more GDP imekuwa more than expected, maana yake value ya currency inaongezeka. Inaongezeka. Kwa hiyo hata pale kwenye reading kwenye kalenda yako, endapo itakuwa more than expected, itakuwa higher than expected, maana yake GDP ya nchi imekuwa kubwa, maana yake currency value ya currency itakuwa kubwa, itaongezeka. Kwa hiyo sio ajabu ukiona currency inakuwa strong. Kwa mfano Japan's GDP mwaka 2014 kwenye ilishuka, nafikiri ilishuka mpaka 1.6%, na tunaona tukitazama Novemba 2014 USD JPY, Tuangalie USD JPY kwa sababu tunaona GDP ya Japani tunailinganisha na Marekani wakati huo 2014, 2014 Novemba 2014. Inaonekana 2014 ilikuwa nzuri sana kwa sababu Septemba tumeona interest rate kwa euro, Novemba tunaona GDP kwa JPY, kwa Japanese yen. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanajua jinsi gani ya kutrade hizi mambo walitengeneza fedha za kutosha hapa. Kwa hiyo tunaangalia, yes, hapa tunaangalia GDP, tunaangalia GDP, gross domestic product, GDP ya Japani ambayo ilishuka mpaka kwenye 1.6% mwaka 2014 Novemba, na unaona kwenye hii candle hapa, this one here, do you see this one? Okay, hii candle unaiona hapa imepanda mpaka hapa juu. Ilikuwa ni mwezi wa 11, ilikuwa ni mwezi wa 11, tarehe 1 mwezi wa 11 hii candle ilianza. Na kwa nini candle ilipanda hivi eh? Kwa nini candle ndani ya mwezi mmoja ilitengeneza pips 598.8 ndani ya mwezi mmoja? Kwa nini? Kwa sababu Japani walifanya maamuzi ya kushusha GDP. Sio kwamba walifanya maamuzi, ni kwamba GDP ya nchi ilishuka. Uzalishaji wa bidhaa za ndani ulishuka, kwa hiyo GDP na yenyewe ikashuka. Kwa hiyo ilivyoshuka, kwa sababu USD, kwa maana United States, GDP yao ilikuwa iko vizuri kwa kulinganisha na Japanese yen hapa, USD Japanese yen, unaona kwamba USD ilikuwa very strong against Japanese yen ambayo GDP yake ilikuwa iko chini. Okay, tunaweza tukaona, kwa hiyo ilipanda kwa mtu ambaye alibuy tu kwa hii candle ya mwezi wa 11 alitengeneza pips 580 na kitu. Kwa hiyo guys, na unaona kwamba haikuishia hapo, iliendelea kwa sababu hii ilikuwa ni tukio kubwa, sio rahisi waweze kuregain ndani ya mwezi mmoja eti kwamba soko kwamba GDP ya nchi ianze kukaa sawa, sio rahisi. Ndio maana unaona mwezi mwingine wa 12 huu hapa wakajitahidi kurekebisha, lakini hawakuweza, wakaendelea 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mwezi wa saba mwaka unaofuata, mwaka 2015 mwezi wa saba, mwezi wa saba kidogo wakaregain, wakawa wamekaa vizuri sasa, uzalishaji ukawa vizuri na kuendelea baadaye wakaendelea vizuri, lakini walikumbana na changamoto kubwa sana kutokana na hichi kitu hapa. So guys, by now najua unaelewa kwamba impact ya news ilivyo kubwa. News hizi ambazo nakuelezea hapa, impact yake ni kubwa, inaweza kukutengeneza pips kuanzia 500 na kuendelea. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia. Najua baada ya presentation hii kuna watu hawata trade tena kwa kutumia technical, wataamua kubase kwenye news, na ukiamua kubase kwenye news inabidi uwe mvumilivu, uwe na discipline ya kusubiri hizi big news zinapotoka, ndipo uweze kuingia sokoni. Usipokuwa na discipline ya kusubiri, usipokuwa na patience, usipokuwa na uvumilivu, huwezi kutengeneza pesa hapa. Lazima uwe na patience, usubirie wakati ambako news zinakuwa zimesettle, zimekaa vizuri, ndipo uingie sokoni. Alright guys, baada ya GDP nataka nizungumze kuhusiana na kitu kinachoitwa CPI. CPI inafahamika kama Consumer Price Index. Consumer Price Index ambayo actually inakuwa inalenga zaidi inflation data. Actually tukisema CPI maana yake tunazungumzia masuala ya inflation data kwa lugha nyepesi zaidi. Okay. Kwa hiyo the higher the GDP, the higher the GDP, the higher the GDP, the stronger the currency. The lower the GDP, the weaker the currency. Okay. Tunaangalia ya news nyingine, news nyingine ya nne, tunaita CPI. CPI manake Consumer Price Index. Consumer Price Index. Sasa kuna watu hawajui, wanasomaga tu CPI CPI, wanafikiri kwamba hizi labda ni symbol za kemikali fulani. CPI ni Consumer Price Index. Sasa CPI ni nini? CPI yenyewe ni data ambayo inakuwa released Na nchi husika, hata Tanzania tunaweza tuka release hiyo data. Inafanya mlinganisho ama uwiano wa bei inayotumika, iliyotumiwa na consumer sokoni, bei iliyotumiwa na consumer sokoni kununua bidhaa fulani. Sasa inafanya ulinganisho na bei ya sasa. Yaani kwa mfano tunataka tuangalie consumer price index ya mwezi mzima. Tunaangalia mwanzoni wa mwezi na mwishoni mwa mwezi. Mwanzoni mwa mwezi consumer walinunua bidhaa kwa bei gani, na sasa hivi wananunua kwa bei gani. Kwa hiyo tunafanya mlinganisho tuweze kuona, je, kuna mabadiliko? Je, price ilikuwa ndogo sasa hivi imekuwa kubwa, ama ilikuwa kubwa sasa hivi imekuwa ndogo? Kwa hiyo hiyo inatusaidia pia kupima inflation. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuzingatia hiyo, tunasema kwamba hii pia ni indicator ya muhimu sana ya uchumi. Ni indicator ya muhimu sana ya uchumi. Inatumika kama indicator ya muhimu sana ya uchumi na inatusaidia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo endapo CPI itakuwa kubwa, maanake pia the higher the CPI, consumer price index, maanake tunasema kwamba inaweza ikasababisha strength ya currency, na ikiwa ndogo, ikiwa low, inaweza ikasababisha weakness ya currency. Kwa mfano Novemba 2014 Canadian dollar CPI yao ili raise, wali raise CPI, expectation ilikuwa ni 2.2%, lakini data ilipotoka, ilipokuwa released, ikaenda wakashangaa imekuwa 2.3. So you can imagine. Yani expectation ilikuwa ni 2.2 ambayo ilikuwa inatarajiwa itoke, lakini ilipotoka ikawa 2.3. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa ilipotoka tu hivyo ilivyokuwa haya, sawa, 2014 hiyo ilisababisha Canadian dollar iweze kuwa very very strong. Nakumbuka bado tuko 2014. Hebu tuilinganishe sasa Canadian dollar na Japanese yen ambayo ilikuwa tayari wamesha lower GDP. Alafu tuone kinachotokea. Kumbuka mwaka 2014 Canadian dollar CPI wana raise, na tumeshasema the higher the CPI the stronger the currency. Kwa hiyo CPI wana raise, alafu 2014 hiyo hiyo Japanese yen wana lower GDP. Sasa tulinganishe, tupambanishe Canadian dollar na Japanese yen 2014. Ukiangalia hiyo pair utakuja kugundua kwamba Canadian dollar ilikuwa strong against Japanese yen na ika trade bila kurudi, yani bila kurudi nyuma kwa miezi 6, ikawa inapanda tu, yani inaibuy Japanese yen, inabuy, yani Canadian dollar Japanese yen ikawa inabuy kwa miaka 6, kwa miaka 6, sio miezi 6, kwa miaka 6. Hem, tuende. Guys, let me show you something here. Let's go to Canadian. Tuangalie hiyo Canadian dollar Japanese yen. I don't know what happened to my computer here. Naona kuna vitu sivioni. Okay. Okay. Kuna vitu sivioni hapa. Ngoja ni show all. Alafu nitafute hiyo Canadian dollar Japanese yen. Okay. Twende kwenye month. Twende kwenye month. Twende kwenye month. Okay. Okay, 2014. Okay.
Not 6 years guys, okay, sorry for that, kwa sababu 2014 ukisema miaka 6 mbele maana yake itakuwa ni nani? Itakuwa ni 2020, wakati 2020 hatujafika, si ndio? 2020 hatujafika. Kama ni 2014 maana yake tunatazama miezi 6 baadaye mbeleni. Nakumbuka nilisema mwanzoni ni miezi 6 ambako Canadian dollar iliendelea kuwa strong against Japanese yen. Alright. So it was 6 months baada ya ile ya announcement ya CPI ya Canadian dollar kwamba ni imekuwa higher than expected 2.3 badala ya 2.2 ambayo ilikuwa expected. Kwa 2014, twende 2014. 2014 ilikuwa ni hapa. 2014 ilikuwa ni hapa. Na tuangalie miezi 6 kutoka hapa ilipoanza kuporomoka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo ilikuwa ni mwezi wa sita. Mwezi wa sita 2014. Tarehe 1 mwezi wa sita 2014 ambako kulikuwa na announcement ya Canadian dollar CPI ambayo ilipotoka ilikuwa higher. Ilikuwa higher. Ilikuwa very high than expected. Kwa hiyo hapa kutoka mwezi wa sita tunaenda tunaona inapanda, inapanda, inapanda kwa miezi 6. Kwa miezi 6 inapanda. Inapanda. Kwa hiyo baada ya miezi 6 ndipo irudi kuporomoka. Lakini ukipiga hesabu ya pips, ukipiga hesabu ya pips hapa ni pips 1130, 1130, pips 1130 kutoka mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12 ilikuwa ni uptrend. It was an uptrend. It was an uptrend. Kwa hiyo kwa wale watu ambao ni wanafahamu hizi news wasingetishwa na hizi pullback ambazo zinafanyika huku. Na hizi pullback ambazo zinafanyika huku. Kwa hiyo guys, this is the impact of CPI when you trade in the forex market. When you trade in the forex market. Alright guys. Baada ya kumaliza hapo tuangalie news nyingine. Zipo news nyingi, tutaangalia news za kutosha hapa mpaka tuweze kuelewa. Mpaka tuweze kuelewa kwa undani. Tuna news nyingine ambayo ni FOMC, tunaita FOMC meeting. Inaitwa FOMC meeting tano, FOMC meeting. FOMC meeting. Sasa FOMC meeting, kwanza hii kirefu cha neno FOMC maana yake ni Federal Open Market, Federal Open Market Committee. Na hii ni kwa United States of America. Wamekuwa na hii kitu pia. Sasa sio kwamba nchi zingine hazina meeting kama hizi, central bank meeting kama hizi, lakini mara nyingi ile Federal Open Market Committee ya USA inapokuwa imekaa, soko linakuwa kwenye wakati wa rabsha rabsha nyingi. Kwa hiyo kila mwezi hizi kamiti huwa zinakaa kwa lengo la kuset rates, lakini pia na kuelezea hali ya uchumi ilivyo na kuelezea pia sera mbalimbali za kiuchumi na lakini pia kuweza kuelezea mategemeo ya mbeleni ya uchumi na ya hali ya uchumi itakavyokuwa na vitu vingine. Sasa hii kamiti huwa inajumuisha wanachama kadhaa ambao hupiga kura na hawa wanaweza wakasababisha kutokana na kura zao kusababisha raise ya interest rate ama lowering of interest rate kulingana na hali ya uchumi inavyokuwa. Kwa Kwa hiyo vitu vya msingi vya kuzingatia ni kwamba mara nyingi FOMC meeting hizi sio wakati wote zinakuwa na impact kubwa sokoni, lakini kuna ile stage kubwa ya FOMC meeting ambayo ile stage ya mwisho kabisa, the final stage ya FOMC meeting, ambayo yenyewe wakikaa wakifanya maamuzi ndo utaona impact kubwa sana ya soko ya hii news sokoni. Kwa hiyo wenyewe inaweza ikasababisha volatility kubwa sana sokoni. Kwa mfano mwezi wa tatu tarehe 18 2015, Euro USD ilipanda pips 400 ndani ya sekunde tu kadhaa, baada tu ya kufahamika kwamba au baada tu ya taarifa kwamba FOMC meeting imekuwa negative, kwa maana kwamba kunakuwa na lowering of rates, yani uchumi, hali ya uchumi haijawa nzuri na comment zimekuwa sio nzuri kwenye FOMC meeting. Kwa hiyo Euro USD tukitazama tarehe 18, tarehe 18 tukitazama, tuangalie impact ya hii news. Euro USD. Let's go to Euro USD. This is Euro USD. Tarehe 18 2015. 2015 ni hii hapa. Tarehe 18 mwezi wa tatu. Tarehe 18 mwezi wa tatu, tuende. Hiyo ni mwezi wa 4. Tarehe 18 mwezi wa tatu. Okay. Hapa tuwezi tukaiona vizuri kwa sababu ni monthly, tuende kwenye weekly ndio tuanze tukaiona vizuri. Mwezi wa tatu 2015 mwezi wa tatu tarehe 18 itakuwepo hapa. Tarehe 18 itakuwa mazingira haya hapa, hii hapa nimeshaikamata. Unaona hii kendo hapa, hii kendo hii ambayo iko sambamba na hii red, hii hapa, hii hapa ilipanda pips, ilipanda pips zaidi ya 400, ilipanda pips zaidi ya 400 ndani ya dakika, ndani ya dakika, ndani ya dakika. Ungekuwa unatazama kwenye daily chart ama tungeweza kuitrace back mpaka kwenye 1 minute chart, tungeweza kuiona kwa uzuri zaidi na jinsi ambavyo ilikuwa, jinsi ambavyo ilikuwa. Ilikuwa tarehe 18 mwezi wa tatu 2015, 2015. Kwa hiyo ilikuwa somewhere in between here. Ilikuwa somewhere. Okay, itakuwa ni hii hapa. Yes, hii kendo hapa. Hii hapa imeshaidaka. Tarehe 18 ilikuwa hii hapa. Hii kendo tunaiona hapa. Tarehe 18. Yes. Mpaka hapa. Pips 400 na point kidogo. Kwa hiyo ilitokea ndani ya muda mfupi sana, ndani ya muda mfupi sana, afu baadaye ikaanza kushuka. Lakini hii hali ya kupanda mpaka huku ilitokea ndani ya muda mfupi sana. Kwa nini ilitokea hivi? Kwa sababu ya FOMC. FOMC wali katika meeting yao ilionekana uchumi hujakaa vizuri na mambo mengine, kwa hiyo ikashushwa. Kwa hiyo that's what happened guys, that's what happened. Na hali hiyo ilipelekea USD kuwa very weak, very weak, na mwisho wa siku tukawa kwenye hali hiyo. Kwa hiyo sio kwa Euro USD peke yake, maanake USD ilikuwa weak against other Most of pairs in the market. Lakini sasa impact yake inakuwa inatofautiana kidogo kutokana na hali ya uchumi ya nchi nyingine. Alright. Kwa this is a FOMC meeting. Ziko news nyingine ambazo tunaweza tukaziangalia kama vile masuala ya elections. Issues za election za muhimu pia muhimu sana kuziangalia, hasa nchi inapoingia kwenye uchaguzi. Mara nyingi watu wanaangalia sana ahadi zinazotolewa na ilani ambazo zinatolewa na vyama husika, hasa kwenye eneo la uchumi. Kwa sisi watu wa forex tunaangalia ilani ama tunaangalia ahadi ambazo zinatolewa na vyama mbalimbali vikubwa, hasa vile viwili vikubwa ambavyo vinahusika, vinapambana pale juu. Tunaangalia ahadi zao katika eneo la uchumi, wanategemea kufanya nini. Lakini pia wakati wa kampeni tu kuanza au wakati nchi inakaribia kwenye uchaguzi, utaanza kuona hata strength ya ile currency inaanza kushuka kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kuna makampuni mengi ambayo yanatazama kuweza yanasubiri, yanafanya withdraw kidogo au yanapunguza huduma zao kwa kiwango fulani ili kuangalia anayekuja anakwenda kufanya nini, eh? Na wawekezaji wengine huwa wanasubiri, mm? Kwa hiyo hata kiwango cha nchi kupokea wawekezaji kinaweza kikashuka, eh? Hata biashara inaweza ikashuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nini? Wanataka kuangalia, wanataka kuhakikisha kwamba nchi inapita kwenye hilo eneo, alafu anayekuja waone atakuwa rafiki kwao kiuchumi au la. Kama anayekuja hatakuwa rafiki kiuchumi sana, currency ya nchi husika inaweza ikashuka sana. Kwa hiyo ndio maana wakati wa uchaguzi nchi nyingi currency huwa zinashuka, lakini endapo yule atakayechaguliwa atachaguliwa mtu ambaye atakuwa favorable kwenye uchumi wa nchi, utashangaa tu baada ya kupita tu, yani baada ya kwamba imetangazwa amechaguliwa, utashangaa currency inakuwa very strong mpaka unajiuliza what happened. So this is the scenario behind, guys. Okay, vitu vingine, news nyingine ambayo ikitokea inaweza ikawa shida ni masuala ya disasters, disaster, sorry, disasters and wars. Kuna kuwa na maafa pamoja na vita. Hii pia inaweza ikasababisha currency ya nchi husika ikaporomoka. Lakini kuna nchi ambazo ikitokea disaster ama war, currency yake inaporomoka kwa kiwango kikubwa sana, hasa nchi zetu za Kiafrika hizi. Kwa nchi Marekani pameungua kule kwenye sehemu ya mojawapo ya jimbo lao, lakini hujasikia USD imekuwa weak. Wana uchumi ambao uko very stable na wana kiwango kikubwa cha fedha ambacho kinashughulikia hayo matatizo. Kwa hiyo hata likitokea haliwezi likagusa ama likaathiri sehemu swala uchumi wa nchi kwa kiwango unless otherwise iwe ni vita, kwamba Marekani anatoka kwenda kupigana labda na nchi nyingine, lakini huwa wanajipanga sana kwa wenzetu. Yaani kabla hajatoka kwenda kupigana vita anahakikisha amestabilize kwamba hata nikitoka kupigana bado uchumi wangu utabaki kuwa imara. Lakini kwa vinchi vyetu vidogo kama hivi vya Tanzania hapa, ikitokea tu mafuriko kwenye mkoa mmoja, watu wamefanya nini, wamefanya nini, inakuwa ni matatizo, uchumi wa nchi unaporomoka, shilingi inapotea. Kwa hiyo guys, haya masuala ya disaster sana sana ambayo mimi nazingatia ni vita. Vita ndo vinaweza vikasababisha kwa sehemu kubwa uchumi wa nchi ukaporomoka kwa viwango vikubwa. So guys, kwa kusema hivyo, niseme kwamba kwenye eneo la news unazingatia hizi ndio the biggest, the top news in the forex market. Ziko nyingine ambazo zinatokea hapo kwa hapo, huwezi kuzikuta kwenye kalenda. Kwa maana kwamba labda ni Trump ametweet kitu fulani, Trump amesema jambo fulani, Trump amefanya maamuzi fulani. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinatokea kwa ghafla, vinaweza vikasababisha impact kwenye soko la forex. Na hii ni strategy ya market makers. Guys, let me tell you something. Market makers wanatumia news kuingiza mambo manipulation zao sokoni. How? Anaweza akatweet Trump na usije ukashangaa Trump naye pia ni market maker mmoja wapo. Na usije ukashangaa viongozi wakubwa wa nchi ni market makers, ni part of market maker. Labda Theresa May amefanya maamuzi fulani, ukashangaa tu soko limelipuka tu from nowhere, hakuna news ambayo umeiona kwenye kalenda, lakini something happened. Na market maker wanajitetea kwa kusema kwamba okay, ni kwa sababu ya hii na hii, lakini kimsingi those guys are the one who are driving the market. Wanafanya makusudi kabisa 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 kabisa.
So guys, by senso mimi niseme ukizingatia haya nafikiri inaweza ikakusaidia. Kwa hiyo nafikiri mpaka hatua hii utakuwa umepata vitu vya msingi fulani, japokuwa inawezekana visiwe sana, lakini vitakuwa vimekusaidia. Guys, thank you so much. Kwa wale ambao wangehitaji kujiunga na sisi kwenye group la Signal, hasa wakati huu ambako tutakwenda kutrade kwa news, hasa kwenye soko la Disemba. Soko la mwezi wa 12 ni soko ambalo linategemea sana news. So guys, if you want to trade the news, make sure you join our premium, our VIP signal channel, na unalipia shilingi 50,000 tu, na tupo kwenye kipindi cha ofa. Tupo kwenye kipindi cha ofa kwa sababu ukilipia mwezi wa 12 ni mpaka mwezi wa kwanza mwishoni, kwa maana kwamba mwaka unapoanza utazinyaka zile pips za motomoto za mwanzo pale, na mwezi wa pili kule ndo utalipia tena kwa mwezi mwingine. So guys, thank you so much. God bless you.